Njema kabisa ya Jumatano ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tunaelekea mwisho kabisa wa mwezi huu Septemba, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo wewe, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Mimi ni Janet Masomapya na kukaribisha sana tuzifahamu habari zetu ambazo zimetoka kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana sana. Kabla ya kuanza nikutajie msamiati wetu wa leo. Kila asubuhi tunajifunza neno jipya la Kiswahili na leo neno letu ni hanjamu. Hanjamu maana yake ni machachari anayofanya mtu kuonyesha kwamba amekasirika sana. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, naanza na gazeti la Daily News ambalo limesheheni habari mbalimbali. Baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la leo ni pamoja na tume ya vyuo vikuu nchini, yani TCU, kuvifungia vyuo vikuu viwili, lakini pia imesitisha usajili wa wanafunzi wapya wa vyuo vingine zaidi ya 10. Baada ya hayo imeagiza wanafunzi wahamishiwe vyuo vingine. Bodi ya mikopo yawahakikishia mikopo watakaohamishwa. Hiyo ni habari ambayo ni moja kati ya habari zilizotoka kwenye kurasa mbili wa gazeti la Daily News, lakini pia ikiwa ni habari kubwa. Habari nyingine kwenye gazeti hili ni shirika la Msalaba Mwekundu kutoa msaada wa huduma ya ushauri kwa wa kisaikolojia kwa waathirika wa ajali ya MV Nyerere. Ni habari nyingine pia ambayo ipo kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Tanzania kutuma wanajeshi wa kulinda amani nchini Sudani Kusini ni nyingine pia ambayo unaweza ukapata kuisoma undani wake kwenye gazeti hili la leo. Na Geita yajipanga kupaisha biashara ya dhahabu kwa kiwango cha kimataifa. Ni habari nyingine hiyo pia inayopatikana kwenye gazeti la Daily News siku hii ya leo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani pia zipo mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, lakini baadhi yake tu ni pamoja na Simba yaandaa vifaa kwa ajili ya kuikabili Yanga Septemba 30. Ni habari iliyotoka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo. Lakini pia mwanariadha Fairuna Abdi afikia kiwango cha Olympic baada ya kushika nafasi ya pili katika mashindano ya Cape Town Marathon. Pia ni habari ya michezo hiyo kwenye gazeti hili la Daily News. Afrika Kusini na Malawi waalikwa kung'arisha mashindano ya soka ya vijana ya Afrika Mashariki yaitwayo Chipukizi Cup. Ni ya michezo pia hiyo kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Alliance FC ya hapa kujikwamua baada ya kufanya vibaya mechi 4 za ligi. Ni nyingine hiyo ya michezo kutoka hapa hapa nchini. Lakini pia kwa upande wa habari za burudani, tamasha la sinema za Kiswahili lazinduliwa da, linahusisha watengenezaji wa filamu za Kiswahili kutoka Afrika Mashariki lakini pia Afrika ya Kati. Ni habari ya burudani hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la Daily News la siku hii ya leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia limesheheni habari mbalimbali siku ya leo. Moja kati ya habari ambayo imetokea kwenye gazeti hili ni TCU, yani Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imefungia vyuo viwili na kuzuia udahili wa wanafunzi wapya katika vyuo 7 nchini. Ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Unaweza ukapata nakala ya HabariLeo ili kusoma kwa undani habari hii na sababu za TCU kufikia maamuzi hayo. Lakini pia habari nyingine ni mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima, yani NIRA, imesema mwakani itaanza kutumia viwango elekezi vya malipo ya bima kwa waliojeruhiwa au kufa kutokana na ajali au vyombo vya usafiri vyenye bima. Ni habari ambayo pia unaweza ukaisoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia kuna habari njema ya mapacha wa kiume waliokuwa wameungana wamefanyiwa upasuaji wa mafanikio katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti hili undani wake. Na wataalamu wa saikolojia watakwenda Ukerewe kutoa msaada wa kisaikolojia kwa manusura wa ajali ya MV Nyerere. Ni habari ambayo pia imetokea kwenye gazeti la Daily News. Na Rais Magufuli anatarajiwa kuzindua daraja la juu Tazara kesho siku ya Alhamis.
Pia ni habari ambayo iko kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, Simba Yanga mguu sawa wakivaana Jumapili uwanja wa Taifa. Ni habari imetokea pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, pia iko kwenye gazeti la HabariLeo kama nilivyotoka kuisoma hapa. Lakini habari nyingine ni Modric awakubali Ronaldo na Messi, asema ni wachezaji soka bora wa dunia. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo. Azam yawataka wachezaji kujitoa muhanga kwenye ligi kuu bara. Ni habari nyingine hiyo ya michezo kutoka hapa hapa ndani ya nchi. Na kwa upande wa habari za burudani, moja kati ya habari hizo ni Kanye West na Nick Cannon wamaliza bifu lao. Nick Cannon amekuwa akimdiss Kim Kardashian ambaye ni mke wa Kanye West miezi michache iliyopita, lakini sasa wawili hao wamemaliza tofauti zao. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, kwa undani kabisa wa habari zilizoandikwa humo, kama nilivyotoka kusoma vichwa vyake vya habari kwenye kurasa hizi za mbele pamoja na za nyuma. Unaweza pia kuendelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News ili kuhabarika kwa saa 24. Pia kaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi.